Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan, tumekutana tena katika somo letu la makharij al-huruf. Kama inavyoonekanwa hapa ubaoni, tulikuwa na akiba, haikuwezekana tufute kwa sababu hatujamalizia herufi yetu dha, na dha ni katika herufi nzito kwa sababu kwanza inatoka pamoja na herufi nyepesi nyepesi zile mbili, dhal, tha. Sasa hii hapa imechanganyika hapo, lakini ina sifa nzito tofauti na zile. Kwa hali hiyo, kwa sababu sisi hatugusi sifa kwa leo, tunagusa makhraj, lakini na inavumaje? Kwa hiyo hapo tutakuwa tumegusa sifa kimatamshi, lakini si kwa maelekezo. Maelekezo yatakuja siku ya sifatu alhuruf. Herufi dha unaiona, dha, dha. Sasa hii dha, kama kule wakati tunaitamka ta tukasema ta, ulimi unabatakaa pale juu kwa kiwango kikubwa kutokea katika dhahrul lisan mpaka afatai lisan mpaka tarafu lisan. Ikiwa imechukua dhahrul lisan ma tarafai hafatai lisan ila muntaha tarafi lisan, tarafu lisan itakutana na meno ya juu, sehemu iliyobaki itashikana na hanakul a'la maa usuli thanaya al-ulya. Hapa tutatengeneza kitu kinaitwa itbaq, tutakachokuja kukiona baadaye, lakini wewe sikiliza inavumaje, lakini ulimi wangu umekaaje ili kujua inatoka wapi. Dha, ukishabandanisha ulimi ndio unakuja kusukuma ulimi kwa juu, inabaki incha, inashikana na incha ya meno ya juu, inakuwa dha, dha, dhaun. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa na dhal juu pale. Dhal haina uzito, dha, dha, lakini hii nzito, dha, dha, kama unavyosikia ile dha, dha, hii dha, dha, ule ulimi unabatakaa unakuwa nzito. Dhaun. Ikiwa na fatha tunasema dha, ikiwa na kasra dhi, ikiwa na dhamma dhu, dhu. Manake ile kama tulivyosema masharti yake ile shafatain huwa inakaa kama mdomo wa chupa. Dhu, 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 dhu. Hiyo ndiyo herufi dha ambao ni ndugu wa ta, tofauti yao ni nukta tu. Lakini tulipozungumzia ta ukule tulisema baadhi ya Watanzania husema twa kwa wao, bali hata hii pia huweka na wao, wanasema tena wanatoka katika matamshi baada ya ta wanasema twe, baada ya kusema taun wanasema twe, wanatia hiyo wao. Wakija katika fatha wanasema twa. Sasa huku kwenye dha wanasema dha, kama ilivyokuwa kwenye ta wanasema dha. Kwenye matamshi ya kawaida wanasema dhwe. Kwa hiyo dha, dhi. Twende kwenye dhamma wanaiacha, wanashindwa kwa sababu yale matamshi si sahihi. Kwa hiyo inakuwa dhu, wanarudi pale pale. Ila matamshi yanakuwa sasa ni ya dhali, wanasema dhu, kwa sababu hii ina sifa yake kama tulivyoitaja ni nzito, ambayo kwa uwezo wa Mungu tutaifafanua hiyo sifa zake, hizo sifa zake baadaye insha Allah. Kwa hiyo kwa sasa tunasema dhu, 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 nzito, kasra dhi, na sio dhi, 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 lakini fatha dha, dha, na sio dha.
Kwa hiyo insha Allah herufi zetu tatu zinatoka katika ncha ya ulimi na ncha ya meno ya juu, ndivyo kama tulivyoona. Sasa tunaendelea na herufi sin na herufi zayu na herufi sad. Zote hizi ni katika herufi za ulimini. Naam, tuko na herufi zetu tatu. Tuna zayu, sinu, sad katika herufi zetu za ulimini. Tunakwenda kumaliza herufi zetu 18 zinazotoka katika ncha, zinazotoka katika ulimi. Hizi zinatoka katika ncha ya ulimi kama tunavyoona ilivyoandikwa, takhruju min tarafi lisan ma atrafi thanaya al-ulya was-sufla, pamoja na kuambatanisha, kushirikisha, maana wasije wakanukuu vibaya, pamoja na kushirikisha atrafi thanaya al-ulya was-sufla, incha tunashum kama hivi, meno ya chini thanaya as-sufla, na hii kidole cha huku ndio tunafanya ndio thanaya al-ulya. Kinywa ndio kama hiki, ulimi kama huu, naweka hapo. Sasa kwa kushirikisha pande zote tatu, incha ya ulimi, incha ya meno ya juu, incha ya meno ya chini, hapo ndio tunatengeneza herufi tatu, na hizo herufi inaitwa hurufu safir, herufi za safir, za mruzi. Kwenye kinywa changu ninaonyesha kama hivyo. Hapo nimetoa kama hatua ya kwanza. Hatua ya pili naenda kinywani kwangu, kwa sababu kama nitakuwa ninaanza kinywa na kinywa chenyewe ndio cha kutamkia, sitaweza kutamka. Ndio maana natoa ishara ya mikono ya kwangu. Hapo ndo kama kinywa na ulimi ndio huo kati, meno hayo ya mbele ya juu, meno ya mbele ya chini, incha ya ulimi. Kwa hiyo incha ya meno ya juu na ya chini kama hivyo. Sasa practical moja kwa moja, baada ya hili kwa kama theory, tunakwenda kwenye kinywa changu. Z, z, zayun. Hii ni herufi ile ya kwanza, mdogo wake dha. Za, za. Meno ya juu na ya chini hayagusani. Incha haigusi meno yote ya mbele na ya juu na ya chini. Z, z, zayun, zayun. Na herufi yetu ya hiyo zayu ikiwa na fatha tunasema za, za. Ikiwa na kasra zi, zi.
Ikiwa na dhamma zu, zu, hakuna hapo. Nataka uzinduke ndugu msomaji, hakuna magusano kati ya ncha ya ulimi na meno ya mbele, kwa maana ncha ya meno ya mbele ya juu na wala ncha ya meno ya mbele ya chini. Hakuna kugusana hata moja. Upepo unakuja au hewa unayoisukuma wewe kwenda kuitamka herufi hiyo itakuja hapo kwenye hizo ncha tatu kwa uzito mkubwa, ndio itatengeneza hiyo safiri nzito inayofanana na sauti ya nzige au ya nyuki wanapokuwa wanaruka. Z, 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 zayun, z, z. Hakuna kugusana meno. Ukigusanisha sauti hii inabadilika, na usikilize. Nimekosea, nasema z. Unaisikia hii? Hii imeshakosewa. Maana yake meno ya juu na ya chini yamekutana. Ukija ukikutanisha meno inavuma namna hiyo. Z, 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 za, zi, zu, z. Tayari ushakosea. Mbaya zaidi ukigusanisha na incha ya ulimi tena inakuwa z, z, z. Hakuna herufi tena hapo. Kwa hiyo matamshi sahihi, ndugu msomaji, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wa Kishki TV, katika kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani, matamshi sahihi ni haya. Z, ugusi sehemu yoyote, hewa ndio inagusa humo katika ncha zote tatu. Ikienda na kagusa meno ndio unapata huo mruzi z, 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 bila ya ulimi kugusa. Ukigusa, nimekuonyesha na umesikia, inatokea kitu kingine tofauti. Hayo ndio matamshi sahihi ya herufi zayu. Ingawaje wa Tanzania tunasema herufi hiyo inaitwa ze. Haya sio matamshi sahihi ya Kiarabu, hayo matamshi ya Kibantu ze. Kama unasoma Kiarabu, tamka vizuri tu herufi ili watoto wasipate hiyo imala wakazoea, wakati ina masharti yake ya imala. Tutakuja kuona kwenye qiraati insha Allah. Kwa hiyo herufi hiyo inaitwa zayun. Kwa hiyo maftuha za, maksura zi, madhmuma zu. Lakini ikiwa na sukuni tunasema az, azwaja, azwaja, namna hiyo. Kinyume chake tunasema azwaja. Kwa hiyo kule wataalamu utakuta wanakata tu chini kwa chini. Mwisho wa siku unapata maksi chache kama mwalimu. Anaonekana mwanafunzi kashindwa, lakini pia sisi tunasema mwalimu ndio kashindwa kumsomesha mtoto, hatimaye anakuja kusoma tofauti. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tu break kidogo, alafu tutaendelea insha Allah, Mungu akipenda, kwa lugha yetu ya Kitanzania. Assalamu alaikum. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mara nyingine tena baada ya breki tulikuwa kwenye herufi yetu zayu na tumeisikia namna gani inavuma. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika herufi yetu sin, nayo inatoka hapo hapo baina ya incha za meno ya juu na incha ya meno ya chini ukiambatanisha na incha ya ulimi. Kwa hiyo incha tatu zinakutana kutengeneza herufi tatu. Ya kwanza tumeijuza, sasa tunakwenda kwa herufi ya pili ambayo ni sin. Hizi herufi zote zinaitwa hurufu safir, ni herufi za mruzi. Tunatumia hata mtu akiwa mbali baada ya kutojua jina lake au unajua lakini haitamfika kama ungefika huo mruzi au mbinja. Tunatumia kusema s ili aweze kusikia mtu wa mbali, na hiyo herufi yenyewe ndio hiyo hapo. Kinayotumika pale ni meno, kutumia hewa. Unasukuma hewa nyingi napiga kwenye meno, alafu unaacha upenyo ili ipite ile hewa, ndio itatengeneza hiyo sauti kuweza kufika mbali. Isikilize.
Maelekezo tulitoa kwa upande wa mkono, sasa hapa tunakwenda kwa kinywa. Kama tulivyotoa zayo ni pale pale, tofauti pale ni sifa tu katika utoaji wa ile sauti ya herufi. Sauti ya herufi zayo tumeona imevuma zzz, kama mbawa za nyuki au wale nyenze kwa lugha ya watu wa pwani, au lugha ya Kiswahili sanifu tunasema nzige, sauti ya nzige wanapokuwa wanaruka utasikia zzz, wanapita. Sasa sin yeye inazidi, inakaribiana, bali inaongezeka, sauti yake inakuwa kali zaidi. S, S, sa, si, su, bila ya kugusana incha zote hizo tatu, si ulimi, si ncha ya meno ya juu wala meno ya chini. Tunatamka sa maftuha maksura, si madhmuma, su. We kinachokupasa ni kuachanisha, kuacha furja ya sira, kwa maana ile upenyo kidogo, ili iweze kupita hewa, hatimaye kupata huo mgongano wa incha za meno ya juu na ya chini na incha ya ulimi inayochuja herufi hii ivume vipi, hatimaye kupata herufi unayoitaka kama ulivyohitajika kwenye kitabu chako. Hapo utamke herufi gani? Kama ni sin itatoka sa, si, su. Tizama ubaya ukibandanisha, kinachotokea inatoka sa, si, su. Ule mruzi umeukata, umeunyima haki yake, kuna uhuru, umebanwa. Kwa hiyo achia ili ipate kutoka sauti ile iwe sa, si, su. Hiyo ndio sauti sahihi ya herufi sin. Lakini ikiwa na sakna tunasema as au las, kama tunavyosoma lasta alaihim bimusaitir. Usikaze kawa lasta alaihim, itavuma tofauti, lakini mwanafunzi wako atakuja kukatwa maksi zake kwa sababu ya kuharibu, na kila anapoharibu herufi hukatwa maksi moja. Sasa kama sini hii kila swali ipo inakuwaje? Lakini kila aya ipo itakuwaje? Lakini kwa kanuni ya majaji wa Kitanzania na wanadunia leo wamekubaliana kwamba kama anakosea mtu herufi fulani katika aya ya kwanza ametamka hivyo, basi atakatwa hapo aliposikika tu, lakini sini zote zinazokuja mbele hatokatwa tena kwa huruma, kwa sababu kama ndio kashakuwa ugonjwa wake ni sini, ina maana huyu kuna sini ngapi ndani ya kipande alichopewa au kwenye swali inaweza kuwa sini karibu 30, ina maana max 30 atakosa huyu. Kwa hali hiyo ina maana atakuwa anakatwa kwa mujibu wa swali. Swali la kwanza atakatwa maksi moja ya sin. Swali la pili atakatwa maksi moja ya kosa la ile sin. Au atatumia aya. Kwenye aya moja hata zikiwa sini 10 atakatwa sini hii moja. Atapokuja aya nyingine kukatokea sini atakatwa sini moja tu, hatokatwa sini zote. Kinyume chake huyu atatoka 0. Watu wanashangilia hajakosea, hajagongewa hata kidogo na yule mtu wa hifdhi, kumbe huyu mtu ana 0.0. Maana yake watu wataanza kuleta ile, kwa nini, mbona wamemkata, hawampendi, au yule mwanafunzi wa sehemu fulani. Hapana. Ndugu mtazamaji, fuatilia ndio utajua Qur'ani siri yake, kwamba kumbe wale wanaokatwaga kumbe kitaalamu, sio kuna mtu anaonewa. Sikiliza vizuri hizi herufi ndio utajua kwamba anayesoma vizuri au vibaya. Kwa wakati huo utakuwa tayari umeelewa kila kitu. Kwa hiyo sin ni makutano ya meno ya juu na ya chini, si makutano kwa maana yanaenda kugongana, bali ni tunashirikisha meno ya juu na ya chini kwa kukaribiana na kuacha uwazi au upenyo. Hatimaye ile ncha ya ulimi inakuja hapo kama tulivyoona katika zayo. Lakini herufi ya mwisho ambayo ni nzito, hii herufi inaitwa sad. Sad ni herufi miongoni mwa herufi nzito pia, utauona uzito wake. Sad inatoka katika ncha ya ulimi pamoja na Ncha ya meno ya juu na meno ya chini, na kama tulivyosema takhruju min tarafi lisan ma atrafi thanaya al-ulya, lakini hii inachukua pamoja na usul athanaya al-ulya kwa zile rasta rasta au tunaita hanakul a'la, mwanzoni mwa hanakul a'la, kama hivi ninavyotamka hii sad. Incha inachungulia hapa katika meno na ulaza ulimi unabaki pale, natingisha hivi hivi ili upate kuona meno kama unavyoyaona. Sadun, sadun. Ulimi wangu na ubatakaza kule juu katika hanakul a'la au katika ule ukuta wa juu, alafu incha ninaisogeza kwenda kushirikiana na incha za meno ya juu na ya chini, alafu nasukuma hewa, tunapata hiyo sauti kama unavyoisikia, tofauti na zile sauti mbili za zayu na sin. Sikiza vizuri, tulisema zzz, sauti hii ndani yake na mruzi, lakini ina uzito wa aina yake kama mabawa ya wale nzige. Lakini sauti ya pili ulisikia s, s, ni sawa na kuna aina fulani ya nzige, lakini wanabaki kwenye mikorosho au miti mikubwa kwenye jua kali, ubande ujibanza katika mti na ufanana na magamba ya ule mti, na ukimtafuta ufanye kazi kumuona, huwa analia namna hiyo, utamsikia sss. Lakini hii mpaka upate bahati ya kutembelea maeneo ya misituni au vijijini. Kama umezaliwa Dar es Salaam, shukuru Mwenyezi Mungu. Wadudu hao wapo, wana mabawa marefu, wana sauti kama hizo, na ndio maana wanachuoni waliufananishia hizo sauti hao wadudu na wameandika mle. Lakini sauti inayokuja hii, isikilize, sio s, bali s. Sikiza kwa mbali, s, kwa makini, sa, sa, sadun, sadun, ina uzito ndani yake sa, ambayo sisi Waswahili tuliokuwa baadhi yetu tulipoteza ramani ya kwenda darasani, huwa tunaita herufi hii nini? Swadi. Tunaitamka na wao swa, swadi, kama ilivyokuwa twe na dhwe. Hii tulisema, tulishindwa kusema swedi, tumesema swadi na wao umo umo. Maana tunatamka sasa kwa namna mbaya zaidi, tunaweka sin sakna, tunakuja kuweka wao fatha swa, alafu ndio tunamalizia na hiyo dali yetu swadi. Kwa hiyo sio tena herufi unayoiona, ni kitu kingine kabisa, inakuwa sin wao na dali swadi. Lakini herufi sahihi hakuna uhusiano wa meno kwa kushikana na wala hakuna wau, bali hii ni sa, hakuna uhusiano wa mifuniko miwili. Sa, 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 sadun, tofauti na kule sa, si, su ambayo ni sin, za, zi, zu ambayo ni zayo. Hii ni sadun. Maftuha tunasema sa, ikiwa na maksura si, ikiwa madhmuma su. Tunaweka na ile mdomo tunauchongoza ili kuipata ile haraka dhamma. Kwa hiyo hiyo ndio herufi sad. Ikiwa na sukuni tunaweka hamzatu wasli mwanzo, tunaipa fatha inakuwa a, tukileta na ile sad inakuwa as, ashabul yamin, ashabu shimal, asha, as, as inakuwa nzito, as, as, asha. Hiyo ndio ilikuwa herufi yetu sad, inatukamilishia miongoni mwa herufi zetu 18 zinazotoka katika makhraju al-lisan, ambayo imetutengenezea hayo matokeo 10 ambayo hatukuzitaja kwa mchanganuo hizi zinatoka wapi. Sasa kwa maelezo, sababu tumeifikia mpaka mwisho wa herufi zetu hizo, tuna tokeo letu la kwanza tumetamka qaf ambayo aqsa lisan, lakini tokeo letu la pili aqsa lisan buaid alqaf, tukapata herufi kaf. Tokeo letu la tatu hapo hapo ulimini tulipata wasatul lisan ambayo tulipata herufi tatu, tukasema kuna jim, shin na ya, ambapo tokeo letu la nne tukapata hafatul lisani ma adrasi al-ulya min janibi al-aisar, tulipata kule herufi moja ambayo ni dad, tukapata hafatul lisan. Tokeo letu la nne lilikuwa la tano, tukapata lam ambayo ni tarafu lisani maa alhanak al-a'la. Tokeo la sita tarafu lisani maa alhanak al-a'la tahta al-lami qalilan, tukapata herufi ra. Lakini tokeo letu la sita ndio hilo tokeo la sita. Tokeo letu la saba tukasema tarafu lisani maa alhanak al-a'la tahta ar-ra'i, ambayo tulipata nun. Na tokeo letu la nane tukasema tarafu lisani maa usuli thanaya al-ulya, tukapata herufi tatu ta, ta na dali. Ama tokeo letu la tisa tukapata herufi tatu pia ambao ni tarafu lisani maa atrafi thanaya al-ulya, tulipata herufi tatu tha, dhal na dha. Ama tokeo la kumi la ulimini tukapata herufi tatu pia ambalo ni tarafu lisan maa atrafi thanaya al-ulya wasufla, tukapata herufi tatu ni zayu, sin na sad. Hizi ndizo makharij zetu 10 zilizotengenezwa kupitia makhraju al-lisan. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Insha Allah tukutane tena katika kipindi kijacho cha Ijue Qur'ani na mada yetu inayoendelea makharijul hurufi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.